Tutakwenda kuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, mtakatifu, ishie mahali pa kuinuka ni wewe Mungu. Asante mchana wa leo umetuwezesha kukusanyika, na kwa dakika hii umetuwezesha tena bado tuko hai. Tunasema asante, tunakushukuru. Neno lako ni mbele yetu, tumekaribia meza ili tule chakula, chakula cha roho. Hiki ndicho chakula pekee kinachotupa uzima, na tunapokila chakula hiki na kukishika na kuyaishi haya maneno yako, huo ndio uzima. Asante Mungu, tuwezeshe kulipokea sawa sawa na mapenzi yako kwetu mchana wa leo. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Injili ya Mathayo. Maneno yote ni yale yale ya kila siku. Maneno yetu ni yale yale ya kila siku, yanajirudi. Roho Mtakatifu anapoyarudisha kwetu, anakuwa na sababu na shabaha ya kulileta tena lile neno. Mhubiri mwingine atakuja kesho atalisoma hili hili andiko. Mwingine atakuja mwezi wa 4 atalisoma hili hili andiko. Roho Mtakatifu bado analirudisha lile lile neno ili likupe uzima. Linarudi ili uwe wewe mahali ulipopokea uzima. Kinachotafutwa kwa mwanadamu ni mwanadamu aupate uzima. Tunasoma katika jina la Yesu Injili ya Mathayo 6 mstari wa 33, mstari mmoja tu, sura ya 6 na mstari wa 33. Tunasoma katika jina la Yesu Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu 6:33. Neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hili ni neno ambalo limeandikwa na Mathayo, lakini mwenye maneno ambaye ameyazungumza na ambaye anayasema, ambaye anayatamka ni Yesu peke yake. Yesu anaendelea kuwafundisha wanafunzi wake, anaendelea kuwaandaa, kwa sababu aliwaandaa katika njia ya mafundisho. Alijua ya kwamba yeye anakuja kuandaa wale ambao watabaki na ile huduma. Akawachagua 12, akaanza kuwaandaa, akaanza kuwafundisha. Kila alipokuwa nao Yesu aliwafundisha wanafunzi wake. Na katika kuwafundisha kwa mafundisho ya kila siku, kila mara, kila wakati, Yesu akiwa nao akawa anawafundisha. Na katika yale yote aliyowafundisha Yesu, katika mengi aliyowafundisha wanafunzi, hili ambalo tumesoma hapa ni moja ya mafundisho ya Yesu akiwafundisha wanafunzi. Kwamba bali, kama tunasema bali, maanake hapo juu kuna vitu ambavyo vimeongelewa hapo. Sababu tumeanza hapo kwenye 33 inasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Hapo juu ya bali kuna vitu ambavyo vimefundishwa hapo juu. Kuna mambo Yesu amefundisha wanafunzi, kuna mambo Yesu amezungumza hapo juu mengi sana, mpaka akafika pale kwa lile neno bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Kutafuta Kutafuta inakuwa na njia zake mbili. Mtu anaweza kuwa na kitu na kile kitu akakipoteza, na baada ya kukipoteza akaanza kukitafuta. Hiyo ni kutafuta. Njia ya pili ya kutafuta, mtu anaweza kuwa hana chochote, sina angu kitu mimi, lakini nataka nitafute nipate kitu. Hiyo pia ni njia nyingine ya kutafuta. Kuna watu wanatafuta hawana, wanatafuta hawana. Kuna wale ambao walikuwa na vitu vikapotea, alikuwa na kitu fulani kikampotea, sasa anakitafuta.
Amen, amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo yote ni kutafuta. Sasa huu ufalme wa Mungu, huu ufalme wa Mungu ambao Yesu anatuambia kwamba tuutafute kwanza ufalme wa Mungu. Je, ni sisi tuliupoteza alafu tunaambiwa tuutafute, au ni kitu ambacho hatuna kabisa lakini tunaambiwa tukitafute? Inawezekana Yesu anawaambia tafuteni kwanza. Inawezekana neno la Mungu kwetu ni kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Tuliupoteza huo ufalme, tulikuwa nao tukaupoteza, au hatuna nao kabisa, haupo. Sasa tunaambiwa tuutafute. Ukisoma maandiko, kuna mahali Yesu anazungumza na mtu katikati ya watu. Yesu anazungumza na mtu katikati ya watu, mtu anamwambia, sasa huo ufalme tutaupataje? Huo ufalme tutaupata namna gani? Mtu anamuuliza Yesu swali kuhusu huo ufalme katika maandiko. Yesu anamjibu, anamwambia huu ufalme hauji kwa namna kwamba ndo ule pale nenda ukautafute, ndo ule pale nenda ukauchukue, ndo ule pale, bali huo ufalme umo ndani yenu. Hilo lilikuwa jibu la Yesu. Mtu alimuuliza, sasa ufalme tutaupataje? Utatoka wapi? Yesu anamwambia hautafutwi kinamna hiyo, au kwenda mashariki, au twende kaskazini, twende kusini, twende magharibi tuutafute. Hapana, ufalme umo ndani yenu. Hatutaenda sana huko, tunaweza tukalala hapa na hatuna muda. Ni somo nzito na lenye mambo, na lenye ndani yake mna mambo mengi, lakini tunarudia, tunaenda pale kwa lile lile neno letu la kwanza, tutafute ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Nilitamani niandike lakini sitaandika, nitasema. Nikichukua, najisikia nikokotee ule ubao kidogo, tutafanya kitu kidogo tu hapo. Nikichukua sufuri, kwa sababu sisi wanadamu kuna vitu tunavitafuta sana na kuna vitu vinatuchukua muda mwingi, na hivyo vitu vyote mbele za macho ya Mungu ni sufuri, ni zero. Halafu hivyo tunaviweka mbele kwa mambo yetu yote, tunashughulika sana kuvitafuta, lakini hivyo vitu mbele za Mungu ni zero. Zero iliayo zero. Vitu vyote tunavyoweza kuvisumbukia, vitu vyote tunavyoweza kuvisumbukia mbele za macho ya Mungu ni zero. Bwana aturumie sana. Uko sawa hapo mwana? Uko sawa hapo? Uko sawa? Acha hivi, uko sawa. Vitu vyote tunavyoweza kuvisumbukia mbele za macho ya Mungu ni zero. Ndio maana amesema kwamba kwanza tafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote tutazidishiwa.
Lazima tutambue na lazima tuone ni kitu gani tunachotakiwa kuweka mbele. Kumweka Mungu mbele katika mambo yetu. Kumweka Mungu mbele katika mambo yetu. Kila ninaloweza kulifanya mimi mbele ya yote ni zero. Nikifanya kile kingine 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 ni zero. Na nikija kumpa Mungu nafasi huko kumwisho, ninatia ile moja, ninatia ile moja hapo. Kwa vyote nitakuwa bado nimepata nini? Moja. Kwa vyote vile ambavyo nimefanya, nitakuwa bado nimepata moja. Kwa sababu vitu vyote nimeweka mbele, mbele za macho ya Mungu ni nini? Ni zero. Na mwisho wa mambo yote nikaweka nani? Mungu. Kumwisho kabisa, ambayo ndio nimekuja kuiweka hii nini? Sasa hivi vyote kwa kuviangalia nimepata ngapi? Moja. Nimepata nini? Moja. Yesu akawa amefundisha mambo mengi hapo juu. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala wakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha wao. Je, ninyi si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata cha mkono mmoja? Na mavazi ya nini? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya shambani jinsi yameavyo. Hayafanyi kazi, lakini hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama moja la maua hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa kalibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Ndo akafika sasa pale kwenye neno, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Ndo akafika kwenye lile neno, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tunasumbukia mambo mengi ambayo yanatufanya maisha yetu ya kiroho, ambayo ndani yake humo ndo mna ule ufalme ambao Yesu alisema kwamba huo ufalme umo ndani yenu. Ile ndani yetu ambayo ndani yake humo ndo mna ule ufalme, tunashindwa kusumbukia ule ufalme ulio ndani yetu na kujiwekea masufuri sufuri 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 sufuri. Tunasumbukia masufuri sufuri sufuri, tunashughulikia masufuri sufuri sufuri, tunahangaikia masufuri sufuri sufuri. Mwisho wake tunajikutana tumepata nini? Moja. Lakini Yesu amejaribu kutufundisha na kusema kwamba tuweke ile moja kwanza. Tuweke nini? Moja kwanza. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Mengine yote tuta nini? Mengine yote tuta, mengine yote tuta, mengine yote tuta. Ile mazero yote inapoenda nyuma ya moja inatupa faida au haitupi faida?
Inatupa faida.
Kila zero unayoiweka nyuma ya moja inaongeza, au sio? Moja nikitia tu zero moja napata ngapi? Na tena kuna wanafunzi hapa.
Anakwambia moja ukitia zero ni moja, ni zero. Hapo kuna wanafunzi tena, wanafunzi wa Marekani ba États-Unis d'Amérique. Wanafunzi ba États-Unis d'Amérique wanakuambia moja na sufuri nyuma ni ze. Moja hii hapa wanafunzi. Natia zero moja inakuwa ngapi? Naongeza ingine zero. Yaani ile 10 tu ndo mnajua mkiswahili. Tunaongeza ingine zero. 1000. Tunaongeza ingine zero. 10,000. Tunaongeza ingine zero. 100,000. Tunaongeza ingine zero. 1,000,000. Milioni. Kila zero tunavyoweza kuziongeza huko mazero na mazero na mazero ni namba inakuwa. Kwa maisha yetu ni faida, kwa sababu tumeweka nani mbele? Mungu mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa tuhangaikie kwanza huu ufalme wa Mungu na haki yake. Ndo mafundisho ya Yesu kwa wanafunzi, ndo neno letu la leo hapa kwetu kanisani. Kwanza tusumbukie, tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine yote tutazidishiwa. Marekani imekuwa nchi ambayo tunazingizia vitu vyote. Tunazingizia vitu vyote wa Marekani. Kwamba wao ndo wanatuingiza kwenye makazi za weekend, kila siku ya posho, kila siku ya Mungu, mimi napasha enda kazini, tunatupa mzigo kwa Wamarekani. Mungu hajali na hiyo. Mungu anaangalia tu umeweka nini mbele. Kama umeweka zero, kama umeweka moja. Mungu hatashuka kutoka mbinguni aje akunganganie usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, fanya hiki, fanya hiki. Yeye anakuambia tu ni wewe uchague. Ndio maana Yesu anamwambia yule aliyemuuliza swali, sasa wewe ufalme tutaupata uko wapi? Yesu anamwambia wewe ufalme utautafutia wapi? Wewe ufalme uko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Ule ufalme uko ndani yako. Yesu anajibu, anamwambia yule aliyemuuliza swali, ufalme hautoki mashariki au kaskazini, ufalme hautoki kusini wala magharibi, ufalme umo ndani yako. Ni jinsi utakavyoamua wewe mwenyewe, niweke sufuri au niweke moja. Kwa hiyo neno la Mungu ni fupi leo kwa sababu muda wetu ni mdogo na tulianza ibada nyuma, na ninaamini tuna mambo mengine mengi tu baada ya ibada, ambayo kuna mambo mengine ya huduma baada ya ibada yatafanyika. Kuna vikao vya kikanisa, kuna vikao pia vya kifamilia, na sisi wote ndio ile ile jamii moja ya kanisa, tena jamii hiyo hiyo moja ya jamii. Lazima tutambue tu ya kwamba leo kusudi la Mungu na kusudi la Roho Mtakatifu kwako wewe ambaye umepata nafasi ya kuja leo kanisani kusikia hili neno la Mungu ni kwamba tutafute kuweka moja mbele. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Tuna maombi kila Jumamosi hapa kanisani. Unaweza ukachelewa imwa wiki, binaeleweka. Unaweza ukakuwa na ingine shughuli ya familia, unaweza ukasafiri umeenda nje ya state, unaweza ukawa kilio katika familia ukaenda kwenye msiba. Lakini jitahidi kukumbuka kwamba kila Jumamosi kanisani kuna maombi. Na ni maombi ya Wakristo wote. Ni maombi ya kila Mkristo. Kila Mkristo. Kwa hiyo jitahidi kukumbuka hilo pia. Sio maombi ya wale wale. Wale wale walishaka kuwa tu ndio wenye maombi yao. Tena hii wiki tutakuja hapa Jumamosi ni wale wale. Tena ile ingine wiki tutakuja ni wale wale. Ni maombi ya kanisa nzima. Angalau siku moja unachomoka, unakuja, unakaa na wengine, mnaomba Mungu pamoja, inaleta ile moto, ule ufalme ambao uko ndani yako, unapata ile joto na ile moto ya kukuamsha Kutoka katika hali ya kuchoka na kushindwa. Kwa hiyo tujaribu kuona jinsi gani tunavyoenenda na utumishi, jinsi gani tunavyoenenda na Ukristo wetu, ili kwamba tusije tukaanguka katika hasara ya kumweka Mungu nyuma ya vitu vyote na kujiwekea vitu vyetu vyote mbele. Na tunapoviweka vitu vyetu mbele, tunaweka na masababu kabisa, tunapamba na masababu, tunapamba na masababu ili kwamba tuonekane kabisa tuko na sheria ya kufanya hivyo. Lakini mbele za Mungu, neno la Mungu linatuonya ya kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, ndo kumweka Mungu mbele, ndo kuiweka ile moja mbele, vingine vyote vinavyokuja kule nyuma inakuwa ni faida kwa maisha yetu. Hili ndilo neno au mafundisho mafupi machache sana kwa muda tulionao kwa ajili yako leo, na Mungu akubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Aliye na sikio tayari ameshasikia. Ninachohitaji tu ni wewe kukua kama mbuzi, maneno haya kuyacheua cheua ili apate nafasi katika moyo wako.